Nipigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya zoni ya Kinondoni na Mwananyamala. Asante sana wanazoni, Mungu awabariki sana. Karibuni. Amen. Karibuni sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati wanakuja, mimi niendelee tu kumshukuru Mungu moja kwa moja kwa ajili ya kuomboa wakati. Mbele yenu ni zoni ya Kinondoni na Mwananyamala. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu la Mlima wa Moto. Maneno yetu ni machache mbele za Mungu. Tumeendelea kuliombea kanisa, tumeendelea kuombea mchungaji wetu kiongozi, tumeendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuvusha kutoka kipindi ambacho askofu wetu alipumzika hata kipindi hiki ambacho tumepata tena viongozi wengine, na jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwatia nguvu na kuwasimamisha siku hata siku. Tumekuwa na maombi ya kufunga katika zoni yetu tukiliombea kanisa, lakini baada ya pale tulisikia msukumo wa ndani ya kwamba kwa nini tusisimame madhabahuni kutangaza matendo makuu ya Bwana, ya kwamba kwa kweli jinsi ambavyo kanisa letu linaenenda tunamuona Mungu, jinsi ambavyo Mungu anamtumia mchungaji wetu kiongozi tunamuona Mungu kwa viwango vya ajabu na kwa namna ya pekee. Na kwa macho ya rohoni tu tunaona Mungu akituinua zaidi ya tulivyokuwa, ya kwamba mahali askofu alituacha na mahali tunapokwenda ni viwango vingine, utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo tukaona sisi tuwe wa kwanza kumshukuru Mungu. Najua wengi mnamshukuru Mungu, lakini kwa kweli tumeona tu wa kwanza kurudisha utukufu mbele za Mungu kwa jinsi kazi inavyoendelea. Lakini zaidi sana kama wanazoni tuko hapa kumthibitishia mchungaji wetu kiongozi pamoja na msaidizi wake ya kwamba sisi kama zoni ya Mwananyamala na Kinondoni tuko bega kwa bega, sisi na kanisa letu, sisi pamoja na mchungaji wetu, na tunataka kumhakikishia ya kwamba sisi ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili tunataka kumwambia kwamba tuko tayari pamoja na yeye kuhakikisha maono na kazi hii ambayo Mungu ameiacha hapa haianguki bali inainuka na jina la Bwana linatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa maneno ya machache, tumeandaa maji kidogo kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Unajua mafuta hayatekwi kwa maneno matupu. Tukaona ya kwamba kama wanazoni tuandae chochote kitu, tumtie moyo mchungaji kiongozi pamoja na msaidizi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sisi kama wanazoni tumeandaa kiasi kidogo, ni maji ya kunywa tu, ya kwamba mtumishi wa Mungu umeingia kwenye hii madhabahu, sio kama tumenyamaza kimya, lakini sisi kama watoto wako tumeandaa maji kidogo tu, mtumishi wa Mungu upate kunywa. Ukinywa usikie amani, ukinywa usikie furaha, hata kama ni kidogo, ukipokee kwa shukurani kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimuombe sasa mchungaji wetu kiongozi, kwa sababu ya muda, asogee tu. Wakati huo pia tumeandaa mkate mdogo. Najua tulifikiria tukileta maua atatupa, akinyauka anatupaga. Yaani ukileta maua, ukweli kabisa maua yakishanyauka si unatupa tu jamani. Lakini kamchuzi kanakaa mfukoni, unaweza ukafanyia kitu. Maua tu unanusa kama mzungu unatupa. Sasa sisi ni Waswahili, tunakula ugali kabisa, tunakula nani kabisa. Kwa hivyo tukaona ka kitu kidogo katakuwa na maana. Nimkaribishe mwenyekiti wa kina mama. Huyu mwenyekiti wa kina mama ni mwanazoni wetu, ataweza kukabidhi akakabahasha. Mama ni kepesi, lakini kapokee kwa upendo tu, na Mungu akubariki sana. Amen. Asante, Mungu akubariki mama. Lakini pia ninao bahasha nyingine ya mchungaji msaidizi, Mchungaji Mwakitalu. Nimuombe mzee Zenas, huyu mlezi wetu wa zoni, mtumishi wa Mungu, naomba umkabidhi mchungaji wetu Mwakitalu. Baba, ukanywe maji. Ukienda nenda kale baba, usiogope kula kabisa, kwa furaha, kwa amani, watoto wako wamekubariki. Naomba ulete ule mkate, tuna kamkate kadogo tu, aka kamkate tumeona tufanye ishara ya upendo kama shukurani kwa Mungu, kwamba huu mkate tunapokata kwenye hii madhabahu, hii madhabahu ikaendelee kuendelea mbele katika jina la Yesu. Mungu akaendelee kutenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mfungue mkate kwa haraka haraka. Tuna kamkate hapa, Na huu mkate pia umeandaliwa na wanazoni wa Mwananyamala na Kinondoni, wameandaa kamkate hapa. Ninaomba Mama Bwato ufungue huo mkate, fungua tu katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana. Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana. Amen. Huu mkate una andiko, naomba nilisome tu katika Hagai 1:3. Naomba ni mchungaji Mapanga hilo andiko Hagai 1:13, wakati mkate huu unafunguliwa hapa. Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Huu mkate ukaendelee kuwapa nguvu watumishi wa Mungu, muendelee kumtumikia Mungu. Hagai 1:13. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Amen. Asante. Basi ninaomba itashikwa vizuri hiyo keki, atakata mama. Naomba mumpe kitu cha kukatia. Akishakata, mama mwenyekiti utatusaidia kukata vipande vidogo. Mwenyekiti wetu Mama Mbwatwa, wewe ndio utatuwakilisha. Mama Lugendo uko wapi? Nikuombe Mama Lugendo, mlezi wetu pia. Huyu mama anatuombea, amekuwa na majukumu mengi kushindwa kufika kwenye zoni, lakini anatuombea na yuko pamoja na sisi. Naomba usogee Mama Lugendo, huyu mwenyekiti wetu wa kwanza kabisa wa zoni yetu ya Mwananyamala tulipoanza kule, na amekuwa baraka sana. Amen. Naomba sasa mama akate, na mchungaji naomba usogee, mchungaji wetu Mwakitalu, mchungaji wetu kiongozi msaidizi. Mungu awabariki sana. Pigia Bwana Yesu makofi anapokata mkate huo jamani. Amen. Pigia Bwana Yesu vigelegele zaidi. Amen. Basi ninaomba sasa ikatwe vipande viwili vitatu pale. Mama, huu mkate ni mkate wa upendo tu. Mkate wa upendo tu. Ehe.
Naamini hataniacha, siku zote atanipigania.
Amen. Basi wakati wanakata hivyo vipande, naomba nisome ile andiko. Amen. Naomba nisome ile andiko Hagai 1:13. Neno la Mungu nasema, ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, mnapokula mkate, Mungu anasema yuko pamoja nanyi, hata waacha, hata wapungukia, akawasimamishe, akawatie nguvu katika utumishi huu ambao amewaita katika shamba hili, na Bwana akaendelee kuwasimamisha. Mungu awabariki sana. Basi ninaomba huu mkate, mama mwenyekiti, wewe ndio unamlisha mchungaji wetu kiongozi, alafu nitaomba kiongozi mmoja naye atamlisha mchungaji msaidizi, alafu tutakuwa tumemaliza zoezi hili. Hii keki itabaki ofisini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi hii keki naomba nimruhusu aweze kumlisha miongoni mwa wanazoni yoyote ambaye yupo karibu. Nikaribishe mtu mmoja ambaye yupo karibu. Amen. Amina. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Na Mwakitalu naomba atusaidie kumlisha mtu mmoja tuweze kumaliza. Amen. Mtu mwingine mmoja, Mzee Zena asisogee hapa, mlezi wetu wa zoni huyu. Baba, Mungu akubariki sana. Amina. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa maneno machache, hii zoezi la keki limemalizika. Basi nitambulishe tu viongozi wetu katika zoni hii. Mchungaji wetu kiongozi, tunao viongozi wetu katika zoni. Tunaye Mama Lugendo, ni mlezi wetu, mama wa siku nyingi ambaye amekuwa baraka kwetu. Mungu akubariki sana. Lakini pia tunaye katibu wetu anaitwa Debora. Debora, sogea tu mama kufahamu. Mungu akubariki sana. Huyu ni katibu wetu, ni dada mmoja ambaye muombaji sana. Lakini pia tunaye katibu msaidizi ndugu yetu Kelvin Sabuni, kijana mwaminifu sana. Kijana mwaminifu sana, Mungu akubariki. Na ndipo tunapofanyia zoni nyumbani kwake. Lakini pia tunaye makamu mwenyekiti, mama yetu Mama Janet Algara. Amen. Mungu akubariki sana. Ni mama mmoja ukimuona mweupe tu ana neno, na Mungu ambariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunao walezi wetu wa zoni hii, mtumishi wa Mungu Mzee Zenas Pamoja na mama yetu Mama Msuya pale yuko wapi? Mama Kaole, Mama Msuya. Tunao walimu wa zoni, tunao walimu wa zoni. Gideoni, sogea hapa Gideoni. Amina. Kijana mpole lakini mwalimu mkubwa sana huyu, mwalimu mkubwa sana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa pamoja hii ni zoni yetu na tuna mama hapo yuko nyuma yako, huyo mama ni mama mshauri. Mama mshauri, sogea hapa Bibi Bugingo, mama mshauri, Bibi Bugingo. Mama mshauri ni mama mtu mzima, namuona mzee lakini ana hekima kubwa ndani yake na Mungu ameweka maarifa mengi sana ndani yake. Kwa pamoja hii ndio zoni yetu na hakika imekuwa baraka. Tunaye mwalimu wetu mwingine yuko hapa alijificha huko. Mwalimu, pokea baraka pale ya kuendelea mbele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kwa maneno machache naomba nimkaribishe mchungaji wetu kiongozi. Kama ana neno basi tumemaliza.
Chini ya mbawa zake.
Bwana asifiwe. Kwa kweli nimefurahi sana kuona zoni ya Mwananyamala ni zoni kubwa na ni watu wenye upendo. Asanteni kwa keki nzuri, asanteni kwa bahasha. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mimi Jumapili nakuwa kikazi zaidi. Bwana asifiwe sana. Nafikiri jioni hii keki tutaishughulikia pale nyumbani nikiwa na Mheshimiwa Jaji Mgeta, tukikaa kule ndani chumbani. Watoto msitufuate jioni kabisa, msitufuate kabisa. Tunakaa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya zoni hii. Bwana asifiwe sana. Hii ni moyo wa upendo, tunajisikia kuendelea mbele kwamba tuna watu nyuma yetu, na Mungu awabariki kwa maono haya. Amen.
Asante, mpigie makofi mchungaji wetu kiongozi, wapigieni makofi zoni ya Mwananyamala pamoja na Kinondoni. Bwana Yesu asifiwe.